Bila shaka nilikujulisha kwamba nitakuja kukutajia jina la mshikaji ama bro ambaye amehusika moja kwa moja na mchongo mzima wa kuvujisha video ya Irene Uwoya. Nafikiri hii ni moja pia kati ya ahadi yangu, na nikujuza pia kwamba ziko tetesi kibao, lakini ngoja kwanza tuipe time hii story, halafu tutakuja kujulishana hapa kwamba ni mshikaji gani ambaye anahusika ama ambaye anatajwa kuvujisha video hii hapa ya Irene Uwoya. Lakini pia mpaka sasa hivi brother yetu baada ya kufanya hili tendo yuko sehemu gani, yani yuko engo gani? Kwa sababu tuna sheria pia kwenye nchi yetu hii hapa ya TZA Tanzania. Bana, wanasema kwamba dunia haina siri. Hiki ndio kitu ambayo imemkuta brother yetu. Nafikiri kama ulikuwa unafuatilia vizuri pia miziki ya bendi, basi utakuwa unanielewa kuanzia miezi ya kwanza kwanza hapo. Kuna mwanaume ambaye Irene Uwoya alikuwa naye, kama unamkumbuka vizuri. Ningefurahi kama utanitajia jina before mimi sijakusanua mapema, ili tujue pia kama tunajua hizi mambo. Ukiniambia pia ukapatia, ningekuwa na kizawadi chako fulani hivi. Sema sawa. Unaweza ukagesi hapo chini kwamba mbona kama fulani hivi. Nimeona pia kuna wana wameanza kusema sija akawa Janjaro. Hapana bwana, Janjaro ni moja kati ya smart boy kinoma noma. Sidhani kama anaweza akafanya hizi mbanga. By the way, pia unaweza ukanambia kwa mfano ungekuwa wewe sasa hii kitu imevuja, yani amevujisha boyfriend wako, maybe ni ex wako, mshikaji wako, kwa sababu tu ya hizi mambo za mtonyo, yani ungejisikiaje na ungemfanya nini pale ambapo ungepata bahati ya kumfahamu au kumjua? E bana, juzi kati tuliona Irene Uwoya aliandika caption moja nzito sana, and I believe pia nilidropisha hapa hapa Hot Chamber. Kama ulipata au kupata bahati ya kuitizama basi ndo vile tena, lakini nimekuwa nasisitiza kaa karibu na Chamarawana hili hapa, ili mradi basi usikose hizi mambo. Ungeniambia pia kwamba ningekuwa mimi huyu mwamba, sijui kuna watu wanasema ningemtafuna mzima mzima kwa sababu kavujisha nyeti sehemu za siri za dada yetu. Yani watu siku hizi imekuwa ni gumzo, yani huko Instagram ni story za Irene tu. So just tell me ungekuwa ungejisikiaje bwana, wakati mimi nakujuza hapa kile ambacho kime happen. Na mshikaji kwa nini avujishe? Kwanza ni kufahamishe tu kwamba awali ya yote brother aliahidiwa kupewa milioni, alikuwa anahitaji Irene ampe hizo milioni 20 zeni asivujishe hiyo video. Sasa hii ni video ambayo ilirekodiwa mwaka 2018 hivi, miaka hiyo hapo, wakati wako kwenye penzi liko moto. Unajua zile kumwamini amini sana baby, anakuambia nataka nikurekodi ili siku ukiwa haupo niwe najikumbushia ninakutizama. Unajua sijui uwaga mnajikumbushia vitu gani washikaji. Itoshe kusema kwamba sasa kila kitu kiwe na mwisho. Yaani mimi sijuagi mnajikumbushia vitu gani bana. Nataka ukumbuke nini ukirekodi video ya bibi wako? Kimuona si una miss tu wanangu. Isifikie huko tunadhalilishana kinoma noma. E bana, basi jamaa yetu alikuwa anahitaji hiyo milioni 20 ili basi aweze kuweka mambo sawa, yani ili mradi afute ile video. Yani kitendo cha kubonyeza delete tu anahitaji milioni 20. Irene akaona hizi pesa bro, mbona umeona kama madafu hivi? Na kingine ambacho kimemponza dada yetu Irene Uwoya ni zile bata ambazo alikuwa anakula. So mshikaji akaaminia kwamba uko na pesa mingi, hebu nipe 20 milioni hapo ili nifute hii video tuweze kwenda sawa. Irene si akakaza bwana. Kuna time pia tumekuwa tukiwaambia hawa wasanii wetu, mnakula sana bata, lakini ikitokea majanga mnakuwa hamna hela. Yaani kilichomkuta Irene kutaka kutoa hiyo milioni 20, sijajua alikuwa hana hela ama alikuwa hataki tu kumpa mshikaji, yani kwamba liwalo na liwe. Ndio maana alisema yeye chini ya jua hajui kitu gani eti ambacho hajaikiona. Lakini kitu kingine nilichohisi, inawezekana Irene alikuwa hajui kama hiyo video mshikaji alionayo ni hii hapa ambayo watu wengi wameweza kuiona pale. Utaona watu wanaongea maneno machafu machafu kuhusiana na ile kitu ambayo inaonekana pale katikati. Bana, noma sana. Basi nikujulishe tu kwamba bana, mshikaji ambaye anadaiwa kuvujisha hii video clip ya Irene Uwoya, kwa mujibu wa chanzo cha mtu wa habari ambaye ameifuatilia kiundani na kupata bahati pia ya kumsikia bro huyo hapa anaitwa Alawi. Alawi ni mwanaume ambaye amekuwa na Irene Uwoya kwenye mahusiano miezi hiyo hapo ya kwanza Januari fulani ambayo nikutajia. Ni bro ambaye alikuwa anakipiga, nafikiri tumemwona hata kwenye bendi kadhaa hapa. Nafikiri hata Twanga Pepeta kama nishawahi kumuona. Kama sio Twanga basi ilikuwa ni FM Academia. Huko pia ameupiga sana. So ni bro ambaye amekuwa na mahusiano na Irene. Dada zetu bwana wanaupiga mwingi sana kwenye mahusiano. Yaani mahusiano yao leo kesho fulani fresh tu. Mwisho wa siku wanavuna kile ambacho wanakipanda. So Alawi ni bro ambaye in short, ngoja nikurahisishie hili swali. Hebu ingia YouTube ama ingia Instagram, search hiyo jina ambalo nimekutajia, A L A W I.
Hivyo andika hizo spelling afu utakutana na hili jambo Alawi. Bwana, jamaa anatajwa kutaka milioni 20, afu kama hazitoki freshi tu mchongo mimi naweka hewani, kwani shingapi? Bana, hivi ndivyo pesa zinavyotuvua utu. Yani siku hizi bwana wanasema mtu anakuuza kisa pesa tu. So Alawi kilichofanya muuze dada yetu ilikuwa mkwanja. Yani unakulaje bata? Nimekuona unakula ubwabwa mpaka ukiwa umekaa kwenye swimming pool, wewe unashindwaje kunipa mtonyo 20 milioni, mimi nizime data hapa. Irene akaona kwa hiyo brother kuminya hicho kidude cha delete wewe unahitaji milioni 20. Da, mchongo. Irene akasema stoi mzigo. Da, fresh sana. Hatujui tumlaumu nani kwenye hili kwa sababu moja, nimekuwa nalalamikia sana hizi mambo za kujirekodi video, lakini pili nimekuwa nashangazwa kwa nini watu wanarekodi. Yaani nipo mle mule tu fresh, tutajua tumlaumu nani, Mange, Irene ama mshikaji ambaye amevujisha hizi video. Ni fresh kama utanijuza hapo chini ungechukua maamuzi gani. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber mtazamaji, na dakika 3 tu narudi hapa kukujuza, niko na habari mobu kinoma noma. See you next time.